Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekutana hapa tena katika kipindi chetu hiki adhim kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Leo hapa tuko na bwana huyu anayeonekana hapa, anaitwa Hemedi Jalala. Hemedi Jalala huyu ni Mshia. Tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amrudishe katika Uislamu. Yeye na wale wote aliyowatoa katika Uislamu akawaingiza katika Ushia, au waliotolewa na watu wengine asiyokuwa yeye katika Uislamu akaingizwa katika Ushia, Allah Tabaraka wa Taala awarudishe katika Uislamu ili wasije wakafika kufa wako nje ya Uislamu katika Ushia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, musije mkafika kufa isipokuwa muhakikishe mnakufa hali ya kuwa nyinyi mumo katika dini ya Kiislamu. Sasa hawa mashia, tusikilizane vizuri sana. Hawa mashia wanaingilia wake zao kinyume na maumbile. Zamani tukiwaambia hivyo walikuwa wanakataa, wanajificha. Sasa hivi wamekuwa wanajidhihirisha kwamba sisi mashia tunaingilia, tunalawiti wake zetu. Lakini kwa staili gani wanadhihirisha msimamo wao wa kuwalawiti wake zao? Wanaudhihirisha kwa kulidogosha hili jambo, msilifanye jambo zito. Hili jambo ni masala wanaoviona wamekhtalafiana, na kwa maana hiyo kama wanaoviona wamekhtalafiana, tusilaumiwe peke yetu mashia. Hata wanaoviona wa kisunni wanasema pia, wapo wanaosema pia hili jambo linajuzu. Kwa hiyo wanajitoa katika lawama kwa kutupa mzigo kwa wanaovyuoni wa kisunni ili kujihalalishia kulawiti wake zao. Ndipo akasema sasa Hemedi Jalala, na leo tuko hapa kwa ajili ya kutibu maneno haya.
Kwa hiyo masala haya itiyanu nisaa fi adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile ni masala mukhtalafun fi,
Sikia maneno haya. Yaani kikwambia masala haya ni mukhtalafun fihi, kwa hivyo usiyachukulie masala haya mazito. Wanavyuoni wamekhtalafiana. Pia usitulaumu sisi masuni, mashia, hata masuni nao pia wanastahili kulaumiwa.
ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana. Sababu yake ni nini? Aya ni mujmal, aya haiweki waziwazi, na riwaya nazo vile vile haziweki waziwazi.
Tayib, hapa ni wajib kwa wasomi wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kuwafafanulia watu hiyo aya inayozungumzwa kwamba haiweki waziwazi, kwamba aya hiyo inazungumzia kitu gani na mashia wanaipindisha vipi kuhalalisha kulawiti wake zao. Aya hiyo ni aya hii iliyoko hapa. Ni wajibu wasomi wa Ahlus Sunna wal Jamaa wasimame kidete.
Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni makonde yenu, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Annashiitum,
Hii ndiyo aya ambayo mashia wanataka kujadili eti kwamba hii aya ndio inazungumzia masala ya kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Haijaweka wazi, kwa hivyo wakakhtalafiana. Wengine wanasema inajuzu kuingilia kinyume, wengine wanasema haijuzu. Kwa nini? Kwa sababu anna sijui ina maana hebu msikize anavyosema hapa. Balbala.
neno anna katika lugha ya Kiarabu ina tafsiri tatu.
Sikia balbala hizo. Eti neno anna la tafsiri tatu. Tafsiri hii itakuwa hivi, tafsiri hii itakuwa hivi, tafsiri hii sasa tafsiri mwaitumia tafsiri gani nyinyi mashia kulawiti wake zenu? Haya, mwatumia tafsiri gani? Msikize sasa.
Tafsiri ya tatu ni haithuma, sehemu. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, Yaendeeni mashamba yenu haithu ma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni,
Wasikia maneno haya? Eti mashia wanaingilia wake zao masikioni.
kichwani, ndiyo maana ya haithu ma,
Mashia wanaingilia wake zao mpaka kichwani. Uraru mbaya kweli.
puani.
Sikia uraru huo. Yani upwiru wa kupindukia mpaka puani. Salala. Akhi, Allah tabaraka wa taala ameweka stafeli tamu, lina ladha nzuri nzuri, tukaruhusiwa tuwe wanawake wawili, watatu, wanne, tubadilishe ladha ya lile stafeli, ladha ya lile tunda. Ya akhi, una uraru mpaka unapitisha puani. Jalala salala, masikioni walipita salala, anna shi'tu, puani walipenyeza. Subhanallah. Sasa kwa ufupi, ni wajib wasomi wa ahlus sunnati wal jamaa wasimame kubainisha hii haithu ma shi'tum, hiyo anna shi'tum, haithu ma shi'tum ni vipi? Wasomi wa ahlus sunna bainisha. Huna anamaliza kusema haya maneno muhimu, siwezi kuyawacha.
Kwa sasa anayekuja akawatuhumu mashia aituhumu Qur'an.
Sisi bwana hatuendi kuituhumu Qur'ani. Qur'ani tumeisoma, tumeielewa vizuri. Sisi tunakamata mashia. Kwa nini munalawiti wake zenu kwa kupindisha maana ya Qur'ani? Kwa nini mwingilia wake zenu mpaka kwenye pua? Ndo ubinadamu vipi yani mashia? Mpaka kwenye masikio. Ni upwiru gani huu mashia nyinyi? Maana yake nini maneno haya? Tunakulaumuni nyinyi mashia kivipi? Tunaanza kwanza, lazima tuingie katika vitabu vyenye kuelezea asbabu an-nuzul, sababu za kuteremka Qur'ani. Lazima wasimame wasomi wa Ahlus Sunna kuwabainishia watu hili jambo. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaingia katika kitabu Asbabu an-Nuzuli cha Al-Wahidi, akileta riwaya hii ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Asema Ibn Abbas, nazalat fil muhajirina lamma qadimu al-madinata dhakaru itiyana an-nisa'i fima bainahum wal ansar wal yahud. Kulikuwa kuna masahaba waliotoka Makka kuja Madina. Walipofika Madina, masahaba wale wakakaa wanazungumza stori za kuingilia wanawake, na masahaba wa Madina walikuweko pale pale na Mayahudi wa Madina walikuweko pale pale wakati zile stori zinaendelea. Min baini aidihinna wa min khalfihinna, wakawa wanazungumza ile story kuwaingilia wanawake kwa mkao wa mbele mbele na kuwaingilia wanawake kwa mkao wa nyuma nyuma. Idha kana almata wahidan fil farji, itakapokuwa sehemu anayopenya mwanamume ni sehemu moja tu, ni sehemu ya utupu wa mbele. Lugha hii ni nzito, lakini kwa vile mashia hawakuona haya kutangaza wazi kwamba inafaa kulawiti wanawake, hatuwezi sisi kuona haya kuficha hili somo, lazima tulizungumze vizuri. Hapa maswahaba wa Makka waliohamia Madina wakawa wanasema inajuzu na inafaa kumwingilia mwanamke kwa mkao wowote, madhali unapenyeza kwenye utupu wa mbele. Itafaa kumwingilia ikiwa mnatizamana, ule mkao wa kutizamana, sura zinaonana, au min khalfihinna, kinyume nyume, yani mwanamke akageuka kinyume nyume, mgongo wa mwanamke ukawa unagusana na tumbo la mwanamme wakati wa kuingiliana. Lakini idha kana almata wahidan fil farji, ikiwa mwanamume anapenya kwenye utupu mmoja tu, utupu wenyewe ni utupu wa mbele, basi wao wakawa wanasema inafaa kwa mkao wa mbele na mkao wa nyuma. Waliposema hivi masahaba wa Makka, faataba alyahudu dhalika illa min baini aidihinna khassa, Mayahudi wakalipinga hilo, wao wakasimamia msimamo, inatakiwa mwanamke aingiliwe katika mkao wa mbele mbele tu, yani mkiwa mnatizamana, usimweke mkao mwingine. Mayahudi wakawapinga wale masahaba waliosema vile. Qalu, wakasema Mayahudi, inna lanajidu fi kitabillahi fi Taura, hakika sisi tunakuta tukisoma Taurati maneno haya, inna kulla itiyanin yu'ta an-nisaa ghaira mustalqiyat danasun inda Allah, mkao wowote, staili yoyote atakayoingiliwa mwanamke isiyokuwa staili ya kifo cha mende, basi staili hiyo ni uchafu mbele ya Allah. Mayahudi wanasema hivyo. Mwanamke umuingilie katika mkao mmoja tu, mwatizamana hivi, mkao wa kifo cha mende, Ukimgeuza kinyume nyume ni uchafu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Taurat wasema hivyo, asema wa minhu yakunu alhawalu walkhabal, na kwa kupitia staili kama hizo za kumgeuza mwanamke kinyume nyume ndiyo huzaliwa mtoto akawa makengeza, jicho laangalia huku, jicho laangalia huku, kwa sababu ulimgeuza mama yake kinyume nyume. Wal khabal, lakini pia vile vile aweza kutoka mtoto akiwa tahira tahira hivi, yani kama mwenda wazimu mwenda wazimu hivi, kama mtu alipigwa na mashetani hajielewi hivi, aweza kutoka mtoto hivyo. Kwa nini? Ulimgeuza mama yake wewe. Maneno haya asema fadhakara almuslimuna dhalika lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam qalu, masahaba sasa wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakamtajia lile jambo, wakamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna kunna fil jahiliyati wa ba'da ma aslamna, hakika sisi tulikuwa katika zama za jahiliya na hata baada ya kusilimu, nati an-nisaa kaifa shi'na, tunawaingilia wake zetu kwa staili yoyote tutakayo. Lakini sasa baada ya kuja hapa Madina twasikia mambo mapya. Wa innal yahuda ataba alaina, Mayahudi wametusema vibaya, wametulaumu sisi. Dhalika, kwa jambo hilo wakalisema vibaya. Wazaamat lana kadha wa kadha, na Mayahudi wakadai kwa kutuambia sisi hivi na hivi na hivi, wakamsomea wakamhadithia Mtume yale maneno waliyosema Mayahudi. Ibn Abbas sasa asema fa akdhaba Allahu ta'ala alyahuda wa nazzala alayhi yarkhasu lahum nisaukum harthun lakum. Allah tabaraka wa taala akawakadhibisha na kuwapinga Mayahudi juu ya yale walioyasema, na akateremsha kwa sababu ya tukio hilo Allah tabaraka wa taala ili kuwaruhusu Waislamu wawaingilie wake zao kwa staili yoyote watakayo. Akateremsha nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Yaqul, asema alfarju mazra'atun lilwaladi, utupu wa mbele ndiyo konde ya kupalilia watoto. Allah akatumia neno nisaukum harthun, wake zenu ni konde, ni konde, ni mashamba ya kwenda kupanda kwa ajili ya kusubiri mavuno. Sasa mtu anapanda wapi kwa mkewe? Mtu anapanda kwenye utupu mbele. Ibn Abbas asema faatu harthakum anna shi'tum, basi waingilieni waendeeni wake zenu kwa namna yoyote ile mtakayo. Asema yaqul kaifa shi'tum, yani kwa sampuli yoyote, staili yoyote mutakayo. Min baini yadaiha, waweza kumwingilia mkeo kwa mkao wa mbele mbele, mkeo mwatizamana hivi. Wa min khalfiha, na kwa mkao wa kinyume nyume, yani mwanamke akakupa mgongo, makalio yake na tumbo lako likawa linagusana wakati wa kuingiliana, inajuzu, lakini fil farji, iwe unapenyeza katika utupu wa mbele. Mashia hawajaona haya kututangazia kwamba wanaingilia wake zao na kuwalawiti. Hivyo huu ni wakati wa kulifafanua hili somo vile lilivyo. Hii aya imeshuka kwa sababu hii. Watu walikuwa wanazozana, sio ipenye wapi, mkao mwanamke akae vipi, wakati tunapenyeza pale mbele, mkao gani? Ndiyo mzozo wa aya ulikuwa umeanzia hapo. Sasa ikiwa ushanielewa hivyo, ewe ndugu yangu Muislamu, na mimi nasema ni wajibu kwa wasomi wa Kiislamu walifafanue hili jambo hivi. Ati anakuja huyu anasema hivi,
Kwa sasa anayekuja akawatuhumu Mashia aituhumu Qur'an.
tunaituhumu vipi Qur'ani wakati Qur'ani iko wazi na sababu iliyopelekea kuteremka Qur'ani twaijua? Twakutuhumu wewe unaitumia Qur'ani kumlawiti mke kwa kuipindisha aya ya Qur'ani. Kwa hiyo kwanza aya ya Qur'ani imeshuka kwa sababu inayoeleweka kabisa. Ziko riwaya nyingine amezitaja hapa Al-Wahidi, lakini nyingine ni dhaifu dhaifu na nini na nini. Sababu hasa iliyopitishwa na wanaovyuoni ni hii: Mayahudi walikuwa wakiwakataza watu wasiwageuze wake zao kwa staili nyingine isipokuwa staili ya kifo cha mende peke yake. Allah akateremsha aya, wake zenu mwaweza kuwaingilia kwa staili yoyote, madhali mnatimiza lengo la kwenda kulima na kutafuta watoto, wewe tafuta kwa staili yoyote ile. Harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Katika kutolea ushahidi wa haya maneno ninayoyasema, ili wewe Muislamu mtu wa sunna uelewe na usipoteshwe na mashia ukaenda ukamdai mkeo kinyume nyume. Na mwanamke wa Kiislamu usikubali kuolewa na Shia. Kwanza, Shia si Muislamu. Pili, Shia atakuvuruga nyuma, atakulawiti mpaka basi, kisha akusomee aya nisaukum harthul lakum. Muongo, si kweli. Sasa twende katika tafsiri kwanza za Qur'ani tukaone Kwa mfano tuje katika kitabu Tafsirul Maraghi. Mustafa al-Maraghi anatupa faida muhimu sana. Anasema hivi Mustafa al-Maraghi rahimahullahu ta'ala, anasema waqad jaat hadhihi al-ayatu aqiba sabiqatiha, hii aya nisaukum harthun lakum, utaiona imekuja tu ikafuatia ile aya iliyopita nyuma yake kwa lengo kalbayani laha sharihatan wajha alhikmati allati liajliha shuri'a khishiyanu nisai. Unakuja unatuambia tusikulaumuni mashia, tuilaumu Qur'ani. Hatuilaumu Qur'ani, twaijua vizuri nje ndani. Asema Mustafa al-Maraghi, aya hii nisaukum harthun lakum imekuja kwa ajili ya kusherehesha hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah katuwekea sheria wanaume tuwaingilie wanawake? Yani pointi hapa haizungumzi kabisa concentration, hakuna ya kuingilia katika utupu wa nyuma. Concentration, kwa nini sisi tunawaingilia wanawake? Ukiangalia aya ya nyuma ndo utaifahamu hii aya ya mbele. Anasema Mustafa al-Maraghi, anasema hikma ambayo imewekwa sheria kwa ajili ya hikma hiyo, khishiyanu nisa, kuingilia wanawake. Hikma yake ni nini ndugu zangu wa Kiislamu? Wa huwa hifdhu baqai an-naw'i al-bashari bilistiladi. Lengo la Allah ni kuhifadhi, kubakisha kizazi cha kibinadamu kwa kuzaliana. Hili ndo lengo la Allah kwa kupitia aya ya nyuma na aya hii tutafafanua sasa hivi hapa insha Allah. Kama yuhfadhu an-nabatu bizar'i wal harthi, kama ambavyo inahifadhiwa mimea kwa kupitia kupalilia, kupanda zile mbegu, kushughulikia ili mbegu yote. Ndugu zangu wa Kiislamu, huwezi kuchukua mbegu leo ukaiweka hapa juu ya meza kisha eti wasubiri machungwa, wasubiri maembe, wasubiri mananasi, wakati mbegu umeiweka hapa juu ya meza, haiwezi kabisa kuleta natija. Hivyo hivyo mtu akichukua manii yake akiyaweka pahala pasipoleta mazao, hiyo siyo natija. Kwa hiyo tunachofundishwa hapa ni hikma ya kubakisha kizazi. Vipi tutazaliana? Mbegu zetu tukaziweke pahala panapotarajiwa kuota, kama ambavyo mbegu inakwenda kufukiwa shambani ili ioteshe matunda. Anasema la ladhata almubasharati lidhatiha, makusudio siyo ile ladha ya tendo la ndoa peke yake. Si ukifanya tendo la ndoa unapata raha we. Lengo hasa sio lile. Ile ni kitu Allah ameturuzuku katika neema zake. Lengo ni wale watoto tunaowatafuta pale. Sasa twende kwenye Qur'ani ili ufahamu Qur'ani. Usiwe Shia, mashia si Waislamu, watakupoteza bure. Usiwe Shia. Sikiza aya ya Qur'an nasemaje? Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza hawa kuhusiana na damu ya hedhi. Qul huwa adha, waambie damu ya hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi jitengeni na wanawake musiwaingilie katika siku za hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakurubie kwa tendo la ndoa mpaka wajitoharishe. Fa idha tataharna, wakijitoharisha wakawa wasafi, faatuhunna, waingilieni hao wanawake, min haithu amarakumullah. Hapa pahala muhimu sana hapa, waingilieni katika pahala ambapo Allah amekuamrisheni. Haithu, pahala ambapo Allah kakuamrisha umuingilie mwanamke, utamuingilia pale, usitafute unapopataka wewe. Sasa tukae katika hii aya tupate fiqhi ya Qur'an. Shia anasema usitutuhumu sisi mashia, kwanza ituhumu Qur'ani. Hatuwezi kuituhumu Qur'ani, Qur'ani iko safi kabisa. Hapa pana faida hizi mbili. Faida ya kwanza katika hii Qur'ani, tumeruhusiwa kuingilia wanawake. Faida ya pili katika hii aya ya Qur'ani, tuwaingilie wanawake wakiwa wasafi. Yani kitu hiki ukikielewa katika hii aya, aya ya mbele ushaielewa. Faida mbili zikamate ndugu yangu Muislamu. Kwanza ni ruhusa, ni halali kwetu kuwaingilia wake zetu, lakini tuwaingilie wakati gani? Pili, tuwaingilie wakiwa wasafi katika tohara zao. Fa idha tatahharna, wakijitoharisha, faatuhunna, nendeni mkawaingilie. Na utaingilia wapi? Nukta ya tatu, min haithu amarakumullah, pale pahala Alipopaamrisha Allah upaingie, ndo utapaingia pale. Kwa hivyo aya hii ishatupa mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, uhalali wa kumwingilia mwanamke. Jambo la pili, mwanamke aingiliwe akiwa yuko tahara. Jambo la tatu, aingiliwe pale pahala alipoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, twende kwenye aya ya mbele sasa. Kabla tuende kwenye aya mbele, turudi kwa Mustafa al-Maraghi. Mustafa anasema kwa ajili hiyo, kwa vile lengo ni kuzalisha, lengo sio kupata raha peke yake, asema wa min thamma, na kwa ajili hiyo, la yahillu lakum, si halali kwenu nyinyi Waislamu, antaatu annisaa, kuwaingilia wanawake, fi zamanil haidhi, katika siku za hedhi. Kwa nini hatuhalalikiwi kuwaingilia wanawake katika siku za hedhi? Sikiza jawabu la kisomi. Haithu, kwa hali ambayo lastiadada likabuli zar'i, kwenye siku za hedhi hakuna maandalizi ya kukubali mazao. Ukimwaga manii kwenye siku za hedhi, mwanamke ashike mimba. Allah akasema kwa sababu lengo hasa ni wewe umpe huyu ujauzito ili azae, wanadamu waendelee kubakia kizazi chao. Ikiwa katika siku zake hawezi kubeba ule ujauzito, usiingilie. Ukiachia ile kesi kwamba uchafu, madhara, eka pembeni hiyo. Wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha, ukiachia ile adha, ule ni uchafu. Sasa tuko hapa kwenye lengo. Lengo ni huyu abebe mimba. Allah akatwambia usimuingilie hapa pahala, kwa sababu mimba haingii sasa hivi. Kisha akasema wala fi ghairi almata alladhi yatahaqqaqu bihi alistidad, wala usimuingilie, si halali kumuingilia mwanamke katika pahala ambapo hapakuandaliwa kupokea mazao ya kuzalisha watoto. Mambo mawili. Mambo haya mawili unayapata katika zile faida tatu tulizopata kule nyuma. Muingilie mwanamke akiwa msafi pahala ulipoamrishwa kuingilia. Sasa haifai kumuingilia akiwa mchafu, kwa sababu hata ukimuingilia hapati mimba, lakini pia haifai kumuingilia pale pahala ambapo hujaamrishwa, min haithu amarakumullah, kwa sababu hapajaandaliwa pahala huko kwenye utupu wa nyuma, hapajaandaliwa kupokea watoto. Kwa hivyo aya za Qur'ani zinaeleweka vizuri sana ukizisoma kwa hikma na tadabbur. Kesi hapa haipo kabisa kwamba faatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni konde zenu mtakavo, eti mtakavo, nyuma sawa, mbele sawa. Kesi sio sawa, huku nyuma sio hartha. Kwanza tujadili hapa, nyuma sio hartha. Ili iwe hartha, ukiweka mbegu panaleta matunda, ndio konde, ndio shamba. Sasa mwanamke kaitwa shamba kwa sababu pale pahala ukimwaga mbegu panaleta watoto. Ndio Allah akasema min haithu amarakumullah, pale pahala alipokuamrisheni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ni pahala muhimu Muislamu kupaelewa. Idhan huna yaqul hadha ar-rajul,
Sasa inabidi turudi katika riwayat. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje?
kabla hatujamsikia huyu maelezo yake anayotaja hapa, anasema turudi katika riwayat. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje? Bwana, riwaya zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala haya ya kuingilia mwanamke kinyume na maumbile ni riwaya mbaya sana. Riwaya ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya allutiyatu sughra, kumuingilia mwanamke kwenye utupu wa nyuma ni liwati ndogo. Liwati kubwa ni mtu kumuingilia mwanamume mwenziwe, liwati ndogo ni kumuingilia nani? Kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Yani arrajula yati mraatahu fi duburiha, mwanamume anapomuingia mkewe katika utupu wa nyuma, hicho ni kitendo kinaitwa cha kaumu Luti kidogo. Na iko riwaya sijataka kuileta hapa kwa sababu ni dhaifu, inasema chanzo cha tendo hili la kaumu Lut ni wanaume kuwaingilia wake zao katika zama zile za Nabii Lut kwa muda wa miaka 40 walikuwa wanawaingilia wake zao kinyume na maumbile. Baadaye sasa ndo wakaanza kuhisi ule utamu sasa ndo au uchafu ukapindukia mipaka, wakaenda wakawaingilia wanaume wenzao. Riwaya hiyo ipo, lakini sitaki kuileta hapa kwa sababu siwezi kujengea hoja riwaya dhaifu. Haya, Jalala anasema hivi, sikizeni vizuri maneno ya Jalala.
Sasa inabidi turudi katika riwayat. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje?
Lete riwaya zako sahihi zinazosema inafaa kumwingilia mwanamke kinyume na riwaya sahihi. Riwaya ya kwanza ni hii, Mtume anasema hilo ni tendo la kaumu Lut. Riwaya ya pili ya Umar radhiyallahu anhu asema istahyu fa inna Allaha la yastahyi min alhaq, hebu kuweni na haya basi nyinyi viumbe, Allah peke yake ndiyo haoni haya kuzungumza haki. Wala ta'tu nisaa fi adbarihinna, wala msiwaingilie wanawake katika maumbile ya nyuma. Mashia msilawiti wake zenu. Hizi ndo riwaya zilizopokelewa sahihi. Riwaya ya tatu, inna Allaha la yastahi min alhaq thalatha marat, Mtume alisema Allah haoni haya kuzungumza haki mara tatu. La ta'tu nisaa fi adbarihinna, musiwaingilie wanawake katika sehemu za siri. Mashia. Riwaya ya nne ya Jabir radhiyallahu ta'ala anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an mahashi nisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mahash an-nisa. Mahashi an-nisa yani adbar an-nisa, za wanawake. Riwaya hii nyingine Mtume asema istahyu min Allah, hebu muoneeni haya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah la yastahi min alhaq, Allah haoni haya kuzungumza haki. La yahillu, si halali, maataka nisa, kumwendea kumwingilia mwanamke wako, fi hushushihinna, si halali kuwaingilia wanawake katika tupu zao za nyuma. Mtume huyu anasema. Riwaya nyingine inasema la'ana Allahu alladhina ya'tuna an-nisaa fi mahashihinna, Allah amewalaani wanaume ambao wanawaingilia wanawake katika tupu zao za nyuma. Hivi riwaya zote hizi ziwe ndo huzioni wewe Shia? Anasema man ata nisaa fi a'jazihinna faqad kafara, mtu mwenye kumuingilia mwanamke katika tupu ya nyuma, huyo mtu amekufuru. La yandhuru Allahu ila rajulin jamaa imra'atahu fi duburiha, si halali, Allah hatomwangalia kwa jicho la rehma mwanamume ambaye anamuingilia mke wake katika utupu wa nyuma. Hivi riwaya zote hizi Mashia nyinyi hamuzioni? Jalala anasema hivi, msikilize Jalala anasemaje.
Sasa inabidi turudi katika riwayat. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje?
Sasa riwaya ndo hizi, riwaya ndo hizi. Anasema mal'unun man ata mra'atan fi duburiha, Mtume kasema amelaaniwa mwenye kumuingilia mke wake katika utupu wa nyuma. Riwaya nyingine inasema man ata haidhan, atakayemuingilia mwanamke katika siku zake za hedhi, au imra'atan fi duburiha, au akimuingilia mwanamke katika utupu wa nyuma, au kahinan, au akamwendea kuhani, fasaddaqahu, akamwamini yule kuhani kile alichokisema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, huyu mtu amekufuru yale yote yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad. Mashia ni makafiri, msiingilie wake zenu kinyume na maumbile nyinyi. Amelaaniwa, fanya dhambi kubwa sana. Na riwaya nyingine faqad baria mimma unzila ala Muhammad, huyu mtu amekuwa mbali na yale yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad. Hizi riwaya zote nazisoma. La ta'tu nisaa fi ustahunna, musiwaingilie wanawake katika tupu zao za nyuma. Fa inna Allaha la yastahi min alhaqi, hakika Allah tabaraka wa taala haoni haya kuzungumza haki. Haniambie wewe riwaya ngapi mimi nimezitaja hapa? Hizi riwaya zote hizi zaonesha amelaaniwa mwenye kuingilia mwanamke katika utupu wake wa nyuma. Jalala asema tuziangalie riwaya zipi.
Riwaya tukirudi kwenye vitabu vya kisunna, sitaki kwenda kwenye habari za Mashia. Tukirudi kwenye vitabu vya kisunna tunawapata baadhi ya maswahaba waliofanya tendo hilo na wakasema linafaa.
Hapa mimi ndio nataka nikae nijenge swali langu kwa hawa mamufti, mashehe wa kisufisufi hawa wanaoalika kina Jalala maulidini, kisha wakawadanganya Waislamu pale, Jalala njoo, Jalala njoo, nyie mwatukana maswahaba nyie. Jalala aje pale aseme sisi hatutukani maswahaba. Taqiya, mashia katika dini yao kuna kipengele kinaitwa taqiya, ficha imani yako, dhihirisha kinyume. Hatutukani maswahaba sisi. Ehe, Si hii hapa kauli iko wazi hii, maswahaba wanalawiti wake zao. Hii sikiza hii kauli.
Tunawapata baadhi ya maswahaba waliofanya tendo hilo na wakasema linafaa.
Kwa hiyo maswahaba kwa upande wa mashia walikuwa wakilawiti wake zao. Sikiza hizi kauli zasemaje? La yandhuru Allahu azza wa jalla ila rajulin ata rajulan au imra'atan fi duburiha, Allah hamuangalii mwanamume yeyote anayemuingilia mwanamume mwenziwe au mwanamume anayemuingilia mwanamke katika utupu wake wa nyuma. Hivi maswahaba hawazijui hizi riwaya? Na hii hadithi ni sahihi kabisa. Hii hadithi nyingine Mtume asema allutiyatu sughra, kumuingilia mke wako kinyume na maumbile, hilo ni tendo la kaumu Luti dogo, la kubwa ni lile la wanaume, dogo ni hili la wanawake. Maswahaba hawayajui haya. Maswahaba hawajasikia kauli ya Mtume aliposema wala ta'tu an-nisaa fi adbarihinna, msiwaendee wanawake katika nini? La ta'tu an-nisaa fi adbarihinna, msiwaendee wanawake katika tupu zao za nyuma. Hadithi hii nyingine, naha an mahashi nisa, Mtume kakataza tu duburi za wanawake. Hadithi nyingine hii yani hadithi zote hizi laana Allah, hizi hadithi nyingine ndio nzito sasa. Laana Allahu alladhina ya'tuna nisaa fi mahashihinna, Allah amewalaani wale wanaume ambao wanawaingilia wanawake katika kinyume na maumbile. La mal'unun man atam mra'atan fi duburiha, amelaaniwa mwenye kuingilia wanawake katika tupu zake za nyuma. Hivi maswahaba, mariwaya yote haya, mahadithi yote haya, maswahaba hawayajui? Eti apatikane sahaba anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile? Mshaokota okota mariwaya ya uongo uongo huko, alafu baadaye mnakuja mnawaambia watu maswahaba walikuwa wanafanya hivi. Hakuna sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Allah anasema radhiyallahu anhum wa radu an, Allah amewaridhia. Allah kamridhie mtu mwenye kumlawiti mke wake, na Mtume anasema hapa mal'unun, amelaaniwa. Yani Qur'ani inasema Allah amewaridhia maswahaba, hadithi za Mtume zinasema mtu akimwingilia mkewe kinyume na maumbile amelaaniwa. Kisha Shia anakuja kusema sahaba alimuingilia mkewe kinyume na maumbile. Anamuingiliaje mkewe kinyume na maumbile alafu anaridhiwa na Allah, wakati Mtume anasema huyo mtu amelaaniwa? Maneno ya uongo bana. Leteni riwaya sahihi inayosema sahaba alikuwa akimwingilia mkewe kinyume na maumbile na akasema inajuzu. Abdullah ibn Umar anasema asingiziwa, Nafi anasema hapana, waongo, amesingizia, mimi sijasema Abdullah ibn Umar kwa toa fatwa hiyo. Twajua mashia watapita wapi. Njoo njoo na ushia wako hapa. Shia asema hivi,
Lakini unaporudi kwa maulama wa madhehebu hizi nne, wako waliolijuzisha tendo hilo na wako waliolifanya. Wengine wakaulizwa wakasema, sasa hivi natoka kuoga janaba kwa josho hilo.
wacheni kusingizia maulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu maulama wetu waliotangulia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi waliobakia. Hakuna mwanachuoni anayetegemewa katika safu ya Ahlus-Sunna aliyeruhusu na aliyekuwa akilawiti mke wake, hakuna, kwa sababu maulama wetu wanazijua hadithi. Kwa mfano, ukija katika kitabu Sahih Muslim, hii ni sharhi ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, asema babu jawazi jimaa imra'atahu fi qubuliha min qudamiha wa min waraiha min ghairi ta'ridhin lidubur. Huu ni mlango unaonyesha inajuzu mwanamume kumuingilia mke wake katika tupu yake ya mbele, lakini kwa mkao wa mbele kutizamana au kwa mkao wa mgongo mgongo kama tulivyozungumza, pasina kufika kwenye utupu wa nyuma. Min ghairi ta'ridhin lidubur, pasina kufika kwenye ile tupu ya nyuma. Hata kama utamgeuza, atakupa makalio, atakupa mgongo mke wako, usifike kwenye dubur. Al-Imamu Muslim asema sasa kauli ya Jabir, kanat alyahudu taqulu, Mayahudi walikuwa wanasema idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha, mwanamume akimuingilia mkewe kwa mkao wa kinyume nyume, sio tupu ya nyuma, mkao wa kinyume nyume, fi qubuliha, akapenyeza katika utupu wa mbele, kana alwaladu ahwa, mtoto atazaliwa makengeza. Yani ugomvi wa Mayahudi sio kuingilia kwenye tupu ya nyuma, ugomvi ni ule mkao. Walikuwa wanasema mtoto atazaliwa hivyo. Fanazalat, ndo hapo ikateremka aya, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni makonde yenu, nendeni mukalime kwa mkao wowote mtakao. Sasa Al-Imamu An-Nawawi yasema wa fi riwaya, na katika riwaya imekuja inshaa, ikiwa mtu atataka kumuingilia mke wake mujabbiyatan wa inshaa ghaira mujabbiya ghaira anna dhalika fi simamin wahid.
Hamsomi huko mashia, alafu mnakuja mnawalawiti wake zenu bwana. Riwaya inasema inshaa, ikiwa mwanamume atataka, mujabbia atamuingilia mkewe hali ya kuwa amelala kifulifuli. Yani mujabbia kama ile riwaya tuliona kule, kunna nujabbi, tulikuwa sisi tukiwaingilia wake zetu kwa mikao ya kifulifuli. Mwanamke anabenua kishuli juu, akitaka mtu atamweka mkewe hivyo. Wa inshaa ghair mujabbia, na akitaka asimweke mkao huo, isipokuwa, sikiza hadithi inasemaje, ghaira anna dhalika, isipokuwa kile kitendo cha kuingia, fi simamin wahid, ni katika tundu moja tu. Mtume kasema hivi, fi simamin wahid. Sasa Al-Imamu Nawawi akafasiri haya maneno hapa, wacha tuyapite haraka haraka. Neno hili mujabbia kalieleza hapa bimimin madhmuma thumma jimin maftuha. Haya maelezo yote hayana maana muhimu, lenye maana ni hili ai, yani maana ya mujabbia makbuba ala wajhiha, mwanamke awe amekaa kifulifuli, uso ameweka chini, mgongo umekuja juu, kiuno kimekuja juu, mwanamume anamuingilia hivyo. Kisha akasema wasimam, na hili neno simam bikasri sadi, linasomwa kwa kutia kasra sadi, ai yani thuqubun wahid, tundu moja tu anaingiliwa mwanamke. Walmuradu bihi alqubul, na makusudio ni tundu ya mbele inapotoka damu ya hedhi. Hivi ndio maulama wa Ahlusunna wanasema. Anasema qala alulamau, hivyo ndivyo walivyosema maulama. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliposema faatu harthakum, ziendeeni konde zenu. Maulama wa Ahlusunna wanasema faatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni konde zenu kadiri mtakavyo. Ai yani maudhi'a zar'i min almar'a, ni pale pahala pa kupanda mbegu kwa mwanamke. Faatu harthakum, Jalala na mashia wenzenu, harth ni pahala pa kupanda mbegu ikaota watoto. Asema wa huwa qubuluha alladhi yuzra'u fihi almani. Sikiza maneno hayo. Asema na hapa inachokusudiwa ni qubuluha, utupu wa mbele wa mwanamke, alladhi ambao yuzra'u fihi almaniyu, yanakwenda kupandwa manii ya mwanamme, libtighai alwaladi fihi, kwa ajili ya kutafutia watoto. Haya, huku nyuma watafuta nini? Fa'atu hartha, hartha konde, huku nyuma ndio kutafuta nini huku? Ibahata wat'iha fi qubuliha insha'a min baini yadayha wa insha'a min waraiha wa insha'a makbuba. Amehalalishiwa mwanamume kumuingilia mwanamke akitaka kwa mkao wa mbele mbele, akitaka kwa mkao wa nyuma nyuma, akitaka ampigishe magoti amuinamishe chini, abinue kishuli, sawa tu. Anasema al-Imamu Nawawi, wa amma dubur falaysa huwa biharthin, utupu wa nyuma sio harthin, sio konde, huwezi kupanda chochote, wala maudhi'a zar'in, wala sio pahala pa kupalilia mazao yako. Asema wa maana qawlihi, na maana ya kauli ya Allah, anna shi'tum, vyovyote vile mtakavyo, maana yake kaifa shi'tum, kwa staili muitakayo, waingilieni wake zenu kwa staili muitakayo. Sikiliza sasa, hapa ndo najibu maneno haya. Huyo anasingizia maulama wetu huyo. Sikiliza anavyosema.
Lakini unaporudi kwa maulama wa madhehebu hizi nne, wako waliolijuzisha tendo hilo na wako waliolifanya.
Muongo sio kweli. Al-Imamu Nawawi anasema wattafaqa al-ulamau alladhina yu'taddu bihim, wamekubaliana wanaovyuoni wote wanaotegemewa, ala tahrimi wat'i almar'ati fi duburiha, juu ya uharamu wa kuingilia mwanamke katika utupu wa nyuma. Ulete riwaya moja sahihi kwamba mwanachuoni katika maimamu wa kisunna eti alikuwa anawaingilia wake zake kinyume na maumbile, kisha akaulizwa akasema mimi mwenyewe hapo unaponiona natoka kukoga janaba hilo. Mwongo, kadhabun ashir. Subhanallah. Huna yakul Imamu Nawawi asema wamekubaliana, ittafaqa, wamekubaliana maulama wenye kutegemewa kwamba ni haramu kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, haidhan kanat, imma akiwa yupo katika hedhi au tahiran, au akiwa yuko tahara. Hufai kumwingilia mwanamke katika utupu wa nyuma, imma akiwa katika hedhi ukaona da hakuendeki kule, sasa hivi acha nipite nyuma, haifai. Au tahiran, au hata akiwa msafi, haifai kumwingilia kinyume na maumbile. Li ahaditha kathira, kwa sababu ya hadithi nyingi.
Hadithi nyingi mashuhura ambazo ni mashuhuri ka hadithi, kwa mfano hadithi mal'unun man ata mraatahu fi duburiha, amelaaniwa mwenye kumwingilia mwanamke wake katika utupu wa nyuma. Qala ashabuna, wamesema watu wa madhehebu yetu ya Imam Shafi, la yahillu alwat'u fi duburi, si halali kumuingilia mwanamke katika utupu wa nyuma, fi shay'in min aladamiyin, tena katika kiumbe chochote kile katika wanadamu, wala ghairihim min alhayawani, wala katika wanyama vile vile, fi hali min alahwali, katika hali yoyote. Huwezi kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile kwa hali yoyote kwenye madhehebu ya Kishafi. Huyu ni al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Sasa Jalala pengine ana vitabu vizuri anavyovijua yeye vya Kisunni ambavyo sisi hatuvijui. Lete riwaya moja sahihi inayosema, riwaya sahihi. Hapa sisi bainana wa bainakum sanad, baina yetu na baina yenu ninyi ni sanad, mategemezi. Umepokea wapi riwaya hii? Inasema sijui Imam Malik, ndio najua mimi watakwenda wapi hawa, sijui Imam Malik, sijui nani, Husnun kasema hivi, kasema, lete tujadili hapa kielimu. Umepata wapi wewe maulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wakiingilia wake zao kinyume na maumbile? Mwisho nafungia na maneno muhimu kuliko yote niliyoyataja huko mwanzo. Maneno haya ndio nataka uelewe. Haya yaliyoko hapa. Yasikize vizuri haya maneno. Haya maneno yanapatikana katika kitabu Zadul Maad cha al-Imam Ibn al-Qayyim. Anasema Imam Ibn al-Qayyim, wa min huna, na kwa kuziangalia hizi riwaya hizi zinazozungumzia kwamba inafaa kumuingilia mwanamke akiwa amekupa mgongo, sio kumuingilia kwenye utupu wa nyuma. Imam Ibn al-Qayyim asema wa min huna, kuanzia hapo sasa, nasha al-ghalatu, ndiyo likapatikana kosa, alaman, kwa wale wanavyuoni ambao nukila anhu al-ibahatu min as-salafi wal a'imma, imenukuliwa kwao kwamba wao wanahalalisha kuingilia mwanamke kwa mkao wa nyuma, sio kwenye utupu wa nyuma. Walipohalalisha hilo ndiyo likapatikana kosa. Ibnul Qayyim anasema fa innahum abahu, wanavyuoni wetu wamehalalisha an yakuna dubur tariqan ila alwat'i fil farji, iwe mkao wa kinyumenyume ni njia tu lakini ya kuingia katika utupu wa mbele. Hicho ndicho walichokihalalisha wao, kwa sababu neno dubur wakati mwingine latumika ni nyuma mgongoni. Ukisoma katika Qur'ani, wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min dubur, yule mwanamke aliichana kanzu ya Nabii Yusuf kwa nyuma. Dubur ni nyuma. Kwa hivyo wanavyuoni waliposema inajuzu kumuingilia mwanamke kwa nyuma, si kwamba ni utupu, nyuma yani kakupa mgongo, mkao wa kinyume nyume, inajuzu. Asema fa innahum abahu an yakuna dubur tariqan ila alwat'i fil farji, wao wamejuzisha mkao wa kinyume nyume inafaa kuwa ni njia ya kumuingilia mkeo katika utupu wake wa mbele. Fayata'u min ad-duburi la fi duburi, kwa hivyo mtu anatakiwa aingilie mke wake kwa mkao wa nyuma, sio utupu wa nyuma. Sikiza maneno haya, fayata'u fi duburi la fayata'u min ad-duburi la fi duburi, ataingilia kwa kinyume nyume, lakini sio kwenye utupu wa nyuma. Eti maimamu wa kisunna ahlusunna wanasema asema fashtabaha ala sami'i min bifi, wale wenye kusikia hayo maneno wakachanganyikiwa baina ya herufi ya min na harufi ya fi, au lam yadhunna bainahuma farqa, au kuna baadhi ya watu hawa wakadhania kwamba hakuna tofauti ikisemwa inajuzu kumuingilia mwanamke mina dubur, sio fi dubur. Wao wakaona hakuna tofauti, min ni sawa, fi ni sawa, tofauti ipo kubwa. Asema fahadha alladhi abahahu salafu wal aimma, hili ndilo walilolihalalisha wanavyuoni wa kisalafi na maimamu wetu. Walichokihalalisha ni kumuingilia kwa mkao wa kinyume nyume. Faghalata alaihim alghalitu aqbaha alghalati wa afhashahu, wakakosea wakaharibu kwa kupitia kauli za wanavyuoni wetu wale wakosefu kama hawa mashia, aqbaha alghalat, makosa mabaya mno, wa afhashahu, na makosa machafu. Wakasema wanavyuoni hawa wanajuzisha kuingilia mwanamke katika utupu wa kinyume na mbele. Hakuna mwanachuoni wetu aliyejuzisha hivyo kwa riwaya sahihi, hakuna, hakuna. Kwa hivyo pointi hapa ya msingi anaeleza Ibn al-Qayyim, maneno ya dhahabu haya. Hawa watu wamebeba fahamu mbaya, kila wakiona duburi duburi duburi, wanafahamu utupu nyuma.
Duburu wakati mwingine ni mkao wa kinyume nyume, kumuingilia kinyume nyume inafaa. Sasa ili ni mada refu sana, na inshallah natumai mpaka kufikia hapa itakuwa imetosha biidhnillahi alkarim. Tumombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ujumbe wangu kwa mamufti, sijui Tanzania bara, mamufti wa Zanzibar huko, muko wapi? Au masubiri zipingwe ya nashidi ndio mujionyeshe kwamba nyie mamufti mnafanya kazi serikalini? Zikipingwa anashidi tu, hao washafika Ikulu watu. Mheshimiwa Rais anapinga anashidi huyu mtoto huyu. Huyu mtoto anapinga anashidi. Unaona? Hizi anashidi hizi. Anasema hivi anashidi. Na tumetoa hoja wakati huo, anashidi hazifai, mwanamume haimbi anashidi, mwanamume akiimba huitwa baradhuli kwenye sheria ya Kiislamu. Mheshimiwa Rais, unaona hapa? Hapa hawa huyu anasema anashidi ni ubaradhuli. Vitabu viko kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mukaja juu. Hatukusikini hata mkiipiga chafu ya nyinyi. Maswahaba wa Mtume wanaambiwa wanalawiti watu hapa. Kisha sisi tukisema hawatumii hikma. Hikma gani? Maswahaba Mtume wanaambiwa wanalawiti. Viongozi wanaoambiwa hawa ndio viongozi wa Uislamu. Mko wapi nyinyi? Mko tayari kuozesha watoto wenu kwa mashia wakalawitiwe? Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.